Tunapotaka kufahamu kidogo habari ya NGOs, kwanza ni muhimu sana tukarudi nyuma wakati wa ukoloni na tukaja baada ya ukoloni. Na baada ya ukoloni tuchukue sehemu kubwa mbili. Tuchukue kipindi cha kabla ya mwaka 1990 na tuchukue kipindi cha baada ya mwaka 1990. Mtakubaliana na mimi kwamba kabla ya ukoloni inawezekana tujawahi kupata sana clear statement ama jibu zuri sana kwa wakati ule ambao liliweza kutofautisha kati ya civil society na NGO. Na wakati ule wa kabla ya ukoloni zipo taasisi ambazo ziliundwa ambazo wengine ungewauliza wangesema hii ni civil society, kama TAA na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kutokana na ukweli huo kwamba kumbe NGOs zinaanzishwa katika misingi fulani, inaweza ikawa for political purpose, inaweza ikawa kwa purpose za kiuchumi, inaweza ikawa kwa purpose za kijamii. Kwa hiyo ikawa ni socio-economic and political growth na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kabla ya ukoloni au wakati wa ukoloni, mara nyingi NGOs ambazo zilikuwa zinaanzishwa ilikuwa for the interest ya wale wa ukoloni, kwa ajili ya kusoften na kurahisisha masuala yao ya kiuongozi yaliyokuwepo wakati huo. Na kama ilikuwa ni kwa ajili ya kuimprove labda maisha ya watu, ilikuwa ni katika lengo ama mlango wa hypocrisy, mlango wa unafiki, kwamba kweli maisha ya watu yanaweza kubadilika, lakini si watu hasa ambao walilengwa. Sasa mara tu baada ya uhuru tunaanza kuona mjongeo mpya, na hasa kwenye prototype yake tunaanza kuona mjongeo mpya ukianza, kwamba sasa NGOs zikaanza kuanzishwa zaidi, sehemu kubwa zikilenga katika masuala ya kuimprove maisha kwa ujumla na kutatua baadhi ya changamoto ambazo ama ziko kwenye uchumi au ziko kwenye siasa au ziko kwenye utamaduni au ziko kwenye jamii. Na kabla kipindi cha mwaka 1980 katika taifa letu, unaweza ukasoma historia ya kuanzishwa zaidi na kuhimili kwa NGOs, ambapo wakati huo tunasema serikali ilikuwa almost sole provider, primary provider, ilikuwa ni yenyewe inafanya kazi almost kila kitu. Na ndipo miaka 1980 baada ya mlengo mpya sasa wa kidunia kuingia kwenye liberalism, tukaanza kuona sura mpya sasa ya NGOs zikiwa kama mkono wa kushoto wa serikali katika kusaidia baadhi ya mambo katika nchi. Lakini ukiangalia katika fasili ya neno NGO, jambo la kwanza hukosi kuambiwa kitu kinachoitwa non-governmental organization. Maana yake ni nini? Ni kwamba ukiangalia vizuri, wanasema non-governmental organizations, wanasema zina work independently kutoka kwenye shughuli za kiserikali. Hamwezi kufanya kazi independently kabisa, lazima pia mfanye kazi kwa kuangalia policy za nchi, sheria za nchi, ili na ninyi pia muweze kujialign on the same path. Na ndio maana Mama Mwantumu anasema kuna baadhi ya vitu vya kuviangalia. Lakini pia ukiangalia katika fasili, ukiangalia pia katika fasili kuna baadhi ya vitu huwezi kuvikosa. Kwa mfano, moja lengo lake ni kuimprove social conditions, kuimprove social conditions. Lakini wanasema jambo jingine ni non profitable. Hii nayo ni miongoni mwa indicator ya kwamba hapa kunaweza kuwa kuna NGO.
Non profitable. Lakini jambo jingine ambalo pia ni zuri zaidi, ina influence public policy. Na ndio maana leo kauli mbiu yenu inasema tuwashirikishe katika masuala ya utawala bora. Tuwashirikishe kwa sababu ninyi ni sehemu ya watu ambao mna influence public policy. Na kwa mantikio katika kuinfluence public policy wanasema kwa sababu ninyi mko kwa watu huku chini, maana yake mtachukua ya watu yaje yawe sehemu ya sera, ili nchi inapoanza kutekeleza baadhi ya mambo iwe ina aggregate people's demands, iwe inatekeleza masuala ambayo ni ya watu. Na hapo ndipo tunapata concept ya maendeleo ya watu kwa ajili ya watu, development of the people for the people by themselves. Lakini pia vipo viashiria vinavyoonyesha kwamba hii ni NGO, na ambavyo viashiria hivi ninyi vingi mnavifahamu. Jambo la kwanza, lazima NGO iwe na title. NGO hiyo inaitwaje? Iwe na anwani. Lakini tuone ina objectives, ina malengo. Inaweza ikawa na lengo kubwa, inaweza ikawa na malengo madogo madogo. Inakuwa na mission, inakuwa na vision na inakuwa na mission. Sasa NGO zetu wote tujiulize, tuna vision? Vision ni kitu gani? Kwenye vision ni tamko pana, ni kama mnavyosema general objective. Unasema kufikia mwaka 2030 nataka kuiona dunia ya Tanzania ikiwa na matajiri. Hayo ni maono, hizo ni vision. Neno vision linajibiwa na neno mission, kwamba okay, ni namna gani jamii yako itakuwa na watu matajiri. Tunakuja tunakuwa na kitu kinachoitwa mission, kwamba jambo la kwanza nitajenga shule nyingi ili watu waelimike na wapate elimu ya kuhusu masuala ya ujasiriamali. Jambo la pili, nitawaelekeza Watanzania kuhusu labda kulipa kodi na kadhalika. Kwa hiyo nitaunda taasisi ya kukusanya kodi na kadhalika. Hizo ni mission. Na tunapokuja kwenye masuala ya specific objective, lazima iwe ipimike, lazima iwe ndani ya muda. Unasema mimi ni NGO, nimeseti action plan zangu, nataka ziwe namna hii. Swali langu mimi nakuuliza, unataka hilo lifanyike na liwezekane mpaka lini? Kwa lazima iwe ndani ya muda. Lakini jambo la tatu, iwe realistic. Kwa kuwa kuna measurability, iwe ni realistic, iwe na time. Vyote hivi vina prove kwamba hapa pana kitu kinaitwa specific objective. Tuone imekuwa established, lakini imetaja coverage. Na ndio maana NGO zenu mnapozisajili anasema atafanya kazi Tanzania mainland, lakini pia Tanzania labda coverage yake hasa ni ipi? Na tunajua kwamba huwezi kuanza yote Tanzania nzima, lazima mahali fulani uanzie. Sema vizuri, put clear your statement vizuri pale, kuwe na clarity, kuwe na coherence na kuwe na unity, kuwe kuna uwazi, kuwe kuna umoja na kuwe na muwala. Ukienda namna hiyo, tunajua kabisa kwamba hapa kazi yako imekwenda vizuri. Lakini jambo jingine, tuone kuna distribution ya power and duties. Tuone kabisa pale nani anafanya kipi, kipi kipo na nani. Tuone bylaws, na ikiwezekana tuone policy ziko pale. Ninyi huwa nikiwauliza una watumishi wangapi, anasema hatuna watumishi wengi, ila mimi sehemu kubwa watu wanajitolea. Lazima nikuulize, policy ya kujitolea ikoje? Lazima kuwe na policy.
Lakini pia lazima tuone taarifa za kifedha kama ni NGO iliyo hai na kadhalika na kadhalika. Sasa NGOs nyingi tulizo nazo hazipo kwenye mfumo huu. Nyingi unakuta zinaweza kuwa ni NGOs ziko kwenye mfuko, ama NGOs anazijua mtu mmoja, yeye ndio mhasibu, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tukisoma vizuri na tukaangalia hiyo organogram, hiyo organ structure yako na kila kitu jinsi ilivyo, tunaona here there is institutional failure. Kuna kufeli kwa taasisi na kuna kufeli kwa NGO. Na kwa nini NGOs wakati fulani zinakuwa hazina muundo huo? Ni kwa sababu nyingi hazijafahamu ama kupata lango la financing, lango la uwezeshwaji, na kwa mantikio zinakuwa kama zinaibuka, zinafariki, zinaibuka, zinafariki. Nitumie nafasi hii kushukuru sana wizara inayohusika na masuala haya, kwa maana kwamba baada ya kutoa maelekezo kadhaa, angalau sasa tunaanza kuona NGOs nyingi zinaanza kuwa hai kuliko hali iliyokuwepo awali. Sisi tunafahamu kwamba NGOs nyingi zimekuwa na msaada mkubwa sana katika jamii, lakini pia kuna NGOs chache zimekuwa na uvurugaji. Sasa kwa kuwa leo mnazungumzia masuala ya utawala bora, masuala ya accountability, masuala ya transparency, masuala ya efficacy, masuala mengine yote hayo mnazungumzia kwenye good governance. Maana kwa lugha nyepesi, ninyi ni wahamasishaji wakubwa na mna act as a liaison kati ya government na watu, mnakuwa kama daraja. Na kwa kuwa mnakuwa kama daraja, ninyi ni potential. Na nishukuru sana Mama Mwantumu kwamba huwa kuna wakati fulani lazima NGOs au local NGOs ziwe capacitated ili ziweze kufahamu zaidi majukumu yake. Na huwa zipo NGOs ambazo zimeshafika, zimevuka mahali fulani, na ambazo kazi yake huwa pia ni kutrain hizi NGOs zingine ndogo ili ziweze kufanya kazi nzuri. Na niliwahi kuona siku moja pia NGOs za kimataifa hazitaki tena kufanya kazi na NGOs za katikati, zinataka zifanye kazi na NGOs zilizoko kule chini kabisa kule, ili angalau kuweza kupata feedback nzuri kutoka kwa watu. Sasa hiyo maana yake ilikuwa ni namna ya capacitate NGOs ambazo ni local, at the local level, ili ziweze kuhimili na kuweza kutoa zaidi mrejesho kwenye NGOs zile kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kufahamu haya, lazima pia tuwe na wajibu. Dar es Salaam nimeambiwa kuna NGOs zaidi ya 2000, lakini mliofika hapa inawezekana mzidi 300. Inawezekana wengine wametingwa au vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kuna umuhimu sasa wa kuangalia namna gani tunaweza tukaendelea kujengeana uwezo zaidi ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri. Nimefurahishwa pia na kauli mbiu yenu ya mwaka huu inayosema mashirika sio ya kiserikali ni wadau muhimu, kwa hiyo washirikishwe kuimarisha utawala bora. Na utawala bora huu ambao tunauzungumzia, wengi wanafikiri kauli hii inahusu NGOs na utawala bora wa serikali. Kumbe mimi nadhani ni NGOs na utawala bora kwa NGOs kabla ya kwenda kwa serikali. Ukienda kwenye hizo NGOs zetu tulizonazo huko, mkijengewa uwezo mtaelewa namna gani muweze kuajiri na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini inawezekana kuna NGOs zingine hapa, mwenyekiti wa NGO au mkurugenzi wa NGO yeye anaweza akaajiri mtu akiwa kwenye baa, njoo uwe secretary. Lakini kiwauliza hapa NGO zenu mnazoziongoza zipi zinaongozwa na vikao vya bodi?
Wengi hapa nikiwabana hapa, hata mwenyekiti wa bodi mnaweza mkakuta hamjui. Wa NGO unayoiongoza. NGO zetu lazima ziwe na bodi. Hapa tunaye Mama Mwantumu ni mwenyekiti wa bodi, si ndio jamani? Kwa NGO zetu sisi pia lazima ziwe na bodi ambayo ndio chombo cha kufanya decision inayohusu NGO yako. Lakini tunafahamu pia kwamba utawala bora ni matumizi ya mamlaka ambayo yanakuwa na uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji wa jamii, ufanisi, tija, uadilifu, usawa pamoja na masuala mengineyo. Aidha, nimeelezwa pia kuwa mada ambazo zitawasilishwa hapa zitakuwa ni zile pia ambazo zinalenga ama zina reflect, zinaakisi hii kauli mbiu tulionayo hapa. Kwa kama nilivyosema awali kwamba mkutano huu ni kwa mujibu wa sheria na mkutano huu ni kwa mujibu wa taratibu. Wakuu wa wilaya wameshafanya, ilikuwa bado sisi. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kuwa mashirika sio ya serikali yana mchango mkubwa sana wa maendeleo kwa ustawi wa taifa letu. NGOs lazima pia zikidhi haja na matakwa ya utamaduni wa jamii husika. Watu wanapiga debate, wanasema je, ushoga ni kitu kibaya au ni kitu kizuri? The answer is, ushoga kuwa mzuri au kuwa mbaya ni relative, ni ukweli jongeo. Unafahamu kwamba whoever called a human person, mtu yoyote yule ambaye ni mwanadamu amekuwa empowered kupima ukweli wake mwenyewe. Na ndio maana hapa mkiangaliana hamjavaa nguo zinazofanana. Very like nguo uliyoivaa jamaa aliikataa sana alipoikuta dukani, na aliponunuliwa pengine aliiweka pembeni kabisa kwamba nitaonekana wa kijijini, lakini leo ndio imefanyika mtoko kwa mwingine. Mwanamke uliyemkataa, very likely huyo uliyemkataa na kwenda mpaka kwa mchungaji na kumwambia Mungu na kushukuru sana kwa kufukuza shetani hii. Unamkuta mwingine tena kesho anasema, Mungu wa mbinguni, nilichelewa kukujua, umenikutanisha na mama huyu, mtu mwema kwenye sakafu ya moyo wangu. Kwa hiyo unamkuta mtu mmoja anasema, nashukuru Mungu, ndoa hii nimeivunja, huku tena namshukuru Mungu umenikutanisha na huyu. Sasa hiyo maana yake nini? Tunafundishwa kwamba maisha, uzuri na ubaya wa jambo ni relative. Kuna objective and subjective truth. Kuna relativeness na kuna absoluteness katika masuala ya ukweli. Kwa maana hiyo unasema hivi, kulingana na kacha yangu Mtanzania, kulingana na kacha yangu Mtanzania, ushoga si jambo jema according to my culture. Sasa tunakuja, NGO yako imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania ili ufanye kazi kwenye mipaka ya Tanzania. That means kwenye jurisdiction hiyo lazima pia uakisi sheria na tamaduni za unapofanyia kazi, ndipo uhitimishe kwamba hili ni zuri au hili sio zuri. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Ndio maana mama hapa alizungumza jambo kwamba lazima tuwe watetezi namba moja wa taifa lako. Sasa wewe NGO uliosajiliwa hapa Tanzania, very likely pesa ukapata za NGO nyingine ya nje ambayo yenyewe masuala kama haya niliyoyasema sio ubaya, wakakuingizia hela kwa kuambia get on, angalia namna practice fedha hizo tumekupatia.
Cha kwanza, ili practice zile pesa zako ili uzitumie vizuri, lazima ujenge miundombinu inayoweza kusaidia wewe kuweza kuendelea na kazi kwa muktadha wa matakwa yako. Je, ni rahisi kujenga miundombinu kwenye kachi ambayo haija accept ushoga kama ni sehemu ya tamaduni zao? It's impossible. Cha pili, unakuwa ni NGO unayeanza sasa kulitesa taifa badala ya kuwa sehemu ya mfariji na sehemu ya mtu ambaye anaweza kusukuma mbele maendeleo ya taifa letu. Hicho kinaitwa nini? Kinaitwa mwanadamu kukosa kiasi. Mama Tumbo, kuna mwanafalsafa mmoja aliambiwa eti kuwa masikini na kuwa tajiri bora nini? Akasema ni bora niwe tajiri. Lakini akaulizwa kuwa mwanadamu masikini na kuwa nguruwe aliyejitosheleza bora nini? Akasema I opt to be satisfied pig. Kwa nini? Ndio maana leo mwanadamu mliyekaa naye hapo anatoka anaambiwa, if really you want money, nenda kabake mtoto wa chini ya miaka 10. Tena ukimuua, I'm telling you, utakuwa tajiri. Anakwambia nenda katoe kiungo tu cha mkeo. Kama unaweza kufanikiwa kumtoa kiungo kimojawapo akiwa hai is fine. Ili ukimtoa akiwa amekufa, nakwambia utakuwa tajiri. Nenda kamtoe sadaka mwanao, na nakwambia ukimtoa sadaka utakuja kuwa tajiri. Sasa sikiliza, ni kweli unakuja kupata fedha kama ni kweli, lakini ulichokifanya umechagua kuwa nguruwe aliyejitosheleza kuliko kuwa mwanadamu ambaye ni maskini. Kwa mkisikia kuna vitendo vya ubakaji associated ama affiliated na masuala ya imani za superstitions ambazo to me ni anachronistic values, mjue kabisa kwamba huyu mtu ameopt kuwa nguruwe aliyejitosheleza, akakataa interact, akakataa kuwa na masuala ya utambuzi. Kwa na wewe sasa, ni kweli unahitaji financing ya NGO yako, lakini je, ukiambiwa na kupatia bilioni 10 nisaidie tu watu milioni 1 kwa miaka 2 wawe ni mashoga, na wewe kwa sababu na shida zako unazipokea zile pesa, unaanza huko kuendelea, kwa sababu mimi nimekuwa tajiri. Umeopti kuwa satisfied pig, ukakataa kuwa Mtanzania halisi.
Maana yake ni kwamba mashirika sio ya kiserikali yanaongozwa na vijana. Nasema uongo? Na vijana hawa sio vijana ambao wako kwenye mazingira kama yangu mimi au nilipokulia. Kwa hiyo watu hawa ni vizuri sana ukakaa nao mara kwa mara. Mazingira waliokulia wao au tuliokulia mimi na wengine wa namna yangu sio mazingira wanayokulia na wala sio mazingira wanayopitia. Maana yake kila unapomwona aliyoko hapa ana watu wachache, ni watano nyuma yake. Nasema uongo? Kwa hiyo ukikaa nao vizuri hawa, ukizungumza nao, mkipangana vizuri, ni rahisi zaidi kufikisha ujumbe wa serikali, na wao ni rahisi zaidi kupeleka mambo yao na maombi yao kwako kwa urahisi zaidi.